Jumanne ya mwezi Machi tarehe 19 mwaka 2019, ni kukaribisha magazetini leo kwa siku nyingine. Jina langu mimi nafahamika kama Morris Mang'onda, ikiwa ni siku nzuri tena Mungu ameweza kutujalia. Sweet Music Sounds Limited, wauzaji wa vifaa vya muziki vilivyo bora kabisa, wanapatikana mtaa wa Uhuru na Livingstone Kariakoo. Unaweza kuwacheki kwa nambari ya simu ya 0713 577061 ama 0786 2 62 0301 ama 0763 303657. Wanauza vifaa vya aina mbalimbali kama kampuni kama PV, Yamaha, Fidec, Omax, Phonic, Audiocraft, Soundsoft, Audiomax, Audiomack na kadhalika. Watafute hawa Sweet Music Sound ndio wanaosababisha magazetini leo iweze kufika mikononi mwako kwa namna moja ama nyingine. Nikukaribishe tena magazetini kwa siku nyingine, na gazeti ambalo ninalo mkononi mwangu hapa ni gazeti la Mwananchi. Na linaandika wamegawana baada ya mahakama kuu kutangaza Profesa Lipumba ni kiongozi halali CUF. Maalim Seif alitangaza kuhamia ACT Wazalendo na kundi kubwa la wafuasi hasa Zanzibar, ikionyesha hapa picha, wamechora picha ya katuni ukimwonyesha mfano wa Maalim Seif kutoka mahakamani huku ACT Wazalendo akiwa anaelekea huko, ikionyesha mguu kutupa kwa mbali kabisa, huku CUF Mheshimiwa Ibrahim Lipumba akiwa anachekelea hivi baada ya kuona mpinzani wake ambaye kwa muda mrefu japo alikuwa kwenye chama kimoja ameondoka. Waliolipwa pesa za korosho sasa kutangazwa, ni habari ambayo unaweza kuisoma kutoka ukurasa wa 8. Lakini Mwananchi upande wa michezo, ratiba ligi kuu CAF zaivuruga Simba. Unaweza kusoma na kutafuta nakala yako moja kwa moja mwa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii kwa siku ya leo, Maalim Seif aitikisa CUF ni baada ya kutimkia ACT Wazalendo, bendera za shushwa kila kona, umati wa mfuata makao mapya, ikionyesha habari picha hapa jana katika press yake aliyoifanya kwa mwandishi wa habari kutoka katika vyombo vya habari mbalimbali. Ni habari pia ambayo kusoma kutoka ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii kwa siku ya leo. Lakini askari polisi mbaroni kupiga dereva abiria ni habari ambayo unaweza kusoma kutoka Nipashe ukurasa wa pili, huku Mbowe mwingine upinzani matatani. Nipashe inamaliza hivyo kurasa za mbele. Nyuma katika kurasa za michezo, sari tunaweza kumaliza 4 bora. Simba kuishukia Ruvu kama vita leo hiyo. Tanzania fikra ya kinifu mkononi mwangu kwa siku leo, Jumanne Machi 19, 2019 inaandika Maalim Seif rasmi ACT ahitimisha miaka 29 ya uongozi CUF, asema alifanya mazungumzo na vyama 10 akachagua ACT Wazalendo. Mwanzo wa siasa wa Maalim Seif anaweza kalianza uongozi mwaka 1975 baada ya kuteuliwa msaidizi binafsi wa rais wa Zanzibar wakati huo Aboud Jumbe. Lakini uongozi serikalini mwaka 1977 aliteuliwa waziri wa elimu wa Zanzibar hadi mwaka 1980. Februari mwaka 1984 aliteuliwa kuwa waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Januari mwaka 1988 aliondolewa katika baraza la mawaziri na baadaye kufukuzwa ndani ya CCM. Chimbuko la CUF mwaka 1993, yeye na wanasiasa wengine akiwemo James Mpalala waliungana na kuunda CUF. Mpalala alikuwa mwenyekiti na Maalim Seif makamu. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele kwenye Mtanzania Fikra ya Kinifu Juma siku hii ya leo. Upungufu wa sheria wampa ushindi Profesa Lipumba dhidi ya Maalim Seif, linaandika hivyo Fikra ya Kinifu Mtanzania. Upande wa michezo, Messi ashangaa wapinzani kumpigia makofi ni baada ya kupiga hat-trick. Simba yaipaisha Tanzania leo kuwashukia maafande wa Ruvu Shooting. Hapa kuna kibonzo. Dr. una malaria wadudu watatu. Huyu binti akajibu, kwa hiyo nile kuku wa nini anisaidie kula hao wadudu? Binti akajibu tena hivyo. Ni kibonzo kutoka katika Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini upande wa michezo leo niko na magazeti mawili, Bingwa pamoja na Mwana Sport. Ngoja tuanze na Mwana Sport kwa siku ya leo. Mwana Sport anasema au sehemu za tamba kwa Simba, yoyote aje, wakutana kwa siri kwa Mo, ramani nzima iko hivi. Aha. Leo Jumanne, Simba na Ruvu Shooting saa 1 kamili usiku. Okwi aandaliwa mkakati mapema huko Azam, kama huna milioni 300 ubebi mtu. Messi sasa anamtaka Mane Barcelona, inasema hivyo. Huko Old Trafford Wakisikika jina la Lionel Messi tu kuna watu wanaishiwa nguvu kutokana na show yake ya kibabe. Lakini kama haitoshi, superstar huyo anayekipiga Barcelona ameagiza Mane kusajiliwa katika timu hiyo. Unaweza kuendelea kusoma habari hii kutoka ukurasa wa 22 wa magazeti ya Mwana Sport kwa siku ya leo. Lakini Yanga yashtuka, Zahera afichua. Pressure siku za Sarri kubaki Chelsea zinahesabika, huku Madrid wakimkosa Hazard wanaenda kwa Mo Salah. Ni habari kutoka katika gazeti la Mwana Sport. Lakini Bingwa mkononi mwangu kwa siku ya leo linasema Simba Ruvu Shooting watusamehe. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Mo Dewji Aussems kikao kizito. Wasuka mkakati kabambe kuwa ndege wawili kwa jiwe moja, wamtaja nyota wanayemfukuzia kwa udi na uvumba. Ajibu aibua mazito kipigo cha Lipuli. Lakini Mwinyi Zahera akiingiwa kifua. Mashabiki Manchester City Huddersfield Town wanaongoza kuchepuka Arsenal. Ni habari ambayo unaipata kutokea katika gazeti la Bingwa kwa siku hii ya leo, kurasa za mbele. Kurasa za nyuma wa gazeti hili linasema Messi amvuruga kiaina kocha Betis. Hii kiboko mashabiki Manchester City Huddersfield wanaongoza kuchepuka, Arsenal wakamata mkia. Klopp, huu ndio mwanzo wa ubingwa. Bila bilioni 210 umpati Icardi, linaandika hivyo. Lakini hapa nimekusogezea takwimu fulani hivi kutokea katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na hapa nimekusogezea tu kutokea robo finali mpaka kufika mabingwa. Robo finali anayefuzu anachukua dola za Kimarekani 650,000 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 1.5 ya Kitanzania, huku atakayefuzu kutokea robo kwenda nusu finali anachukua dola 800,000 ambapo kimsingi anatakiwa kuchukua 1.8, yani 1.8 bilioni za Kitanzania. Atakayefika sasa kuwa ama atakayefika kwenye fainali moja kwa moja ni mshindi wa pili. Sasa huyu yeye atachukua dola milioni 1.25 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 2.2, bilioni 2.9 za Kitanzania. Atakaye sasa chukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye atachukua dola milioni 2.5 ambayo ni sawa na bilioni 5.8. Nimeona nikusogezee tu hizi dondoo kwa siku hii ya leo ili uweze kujua Simba yuko na nafasi gani. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza tayari kitita hiki cha 1.5 billion kinamhusu, na au iliyopita pia baada ya kufuzu kwenye makundi alichukua 1.3 billion. Kwa hiyo unaona namna gani mafanikio yanazidi kuwa makubwa. Kwa kadiri atakapokuwa anapanda kiwango kinaongezeka kama UEFA tu yale mashindano ya Ulaya. Sit Music Sounds Limited, wauzaji wa vifaa vya muziki Tanzania vilivyo bora, ndio wanaonipa nguvu mimi na kuweza kunipatia unaona nawiri kila siku kwa ajili yao, kwa sababu wanatoa mpunga. Na asante sana kwa Sit Music Sounds Limited ambao kimsingi unaweza kuwatafuta pale mtaa wa Uhuru na Livingstone, kutafuta brands tofauti tofauti za vifaa vya muziki vikiwemo PV, Yamaha, Feedback, Omax, Phonic, Audiocraft, Sound Soft, Studio Mac na vinginevyo vingi unaweza kuvikuta. Lakini unaweza kuwacheki kwa nambari ya simu ya 0713577061 ama 0786 620301 au 0763 303657. Watafute Sit Music Sound Limited, wauzaji wa vifaa vya muziki vilivyo bora kabisa. Wananipatia nguvu mimi, wanampatia nguvu Amon, wanaipatia nguvu Masanja TV. Kumbuka hii ni Masanja TV. Jina langu ni Morris Mungu, na tukutane tena muda na wakati mwingine kama huu. Uwe na siku njema na Mungu akubariki sana. Nakupenda, lakini zaidi usisahau kutucheki katika mitandao yetu ya kijamii yote. Masanja TV tunapatikana kwa jina hilo. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Masanja Television, we do gospel.